Ujali afya yako, e mwenzangu, tujali afya zetu sisi sote. Afya ni mtaji wako uliopewa na Mungu.
Mpenzi msikilizaji wangu, tunaendelea na kipindi chetu cha Ijue Afya Yako. Mada iliyopita tuliyochanua nayo hapo ilikuwa ni mada inayohusiana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Tuliona tatizo hilo ambavyo linaweza likaathiri mamilioni ya watu, na miongoni mwa matatizo ya vidonda vya tumbo tuliona wanaume walio wengi huwa wanashambuliwa zaidi na vidonda vya tumbo. Tuliona dalili na tukaona sababu na tukaona na madhara yanayotokana na tatizo la vidonda vya tumbo. Leo katika mada yetu inayochanua zaidi tutazungumzia juu ya tatizo la matatizo ya hedhi kwa kina mama. Hiyo ndiyo mada tuliyoeleza katika kipindi kilichopita kwamba tutaangazia zaidi juu ya tatizo la hedhi kwa kina mama au matatizo ya hedhi kwa kina mama ambayo tunaita irregular menstruation. Hayo ni matatizo ya hedhi. Wakina mama wengi wanakumbwa na matatizo mengi sana, lakini ingawa shida na matatizo yanayokumba via vya uzazi wa mfumo wa mwanamke, matatizo yako mengi, ila leo nitapanda hewani zaidi nikielezea juu ya changamoto ya matatizo ya hedhi kwa kina mama, irregular menstruation. Sasa matatizo ya hedhi yako aina tatu, yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Aina ya kwanza ya matatizo yanayoshambulia kina mama kwenye mfumo wao wa hedhi ni pamoja na dysmenorrhea. Aina ya pili ni menorrhagia. Aina ya tatu ni amenorrhea. Hayo ni vipengele vitatu ambavyo vinawahusu wakina mama hasa upande wa hedhi. Nikianza kudadafua kipengele kimoja baada ya kingine. Tatizo la dysmenorrhea, hiyo maana yake ni hedhi zenye maumivu. Wapo baadhi ya kina mama wanapokuwa katika mzunguko wao wa kila mwezi huambatana na maumivu makali sana mama anapokuwa katika mzunguko. Mama, unapoona unakuwa na changamoto ya maumivu makali sana wakati unapokuwa katika mzunguko wako, jua ya kwamba hiyo ni changamoto inayoambatana na matatizo ya hedhi. Aina nyingine ya pili ambayo tunaita menorrhagia. Menorrhagia ni hedhi ambayo haiwezi ikakontroliwa, haiwezi ikazuilika kwa njia ya napkin. Vile vitambaa anavyovitumia haviwezi vikazuia hedhi. Maana yake tunazungumzia aina ya pili ni hedhi ambazo zinaenda mfululizo. Wapo akina mama anatumika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, wiki, wiki mbili, mwezi, mwanaume anakimbia kwa sababu tatizo hilo nalo limekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya matatizo ya hedhi kwa kina mama ambayo tunaita menorrhagia. Menorrhagia ni damu kutoka nyingi kupitiliza kiwango kile cha wakati wake, kwamba hedhi inatakiwa iishie siku ya kwanza hadi ya nne au ya tano. Basi ikienda sana siku 7 sio mbaya, lakini inapozidi wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, hiyo ni changamoto kubwa ambayo ni miongoni mwa matatizo ya hedhi yanayowakabili baadhi ya kina mama walio wengi. Aina ya tatu, kipengele cha tatu tumeeleza ni amenorea. Amenorea ni aina ya matatizo ya hedhi kwa wale wasioona hedhi. Wapo baadhi ya kina mama na baadhi ya mabinti, anakula ugali, anakunywa maji, anakula mboga na kadhalika, lakini haoni mzunguko wake. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo ipo karibu wakina mama wakisimama hata wanawake 10, Inawezekana usipate hata mama mmoja ambaye amekamilika katika mzunguko wake. Kwa hiyo tatizo hilo la amenorrhea ni matatizo ya kutoona hedhi. Kwa hiyo wapo akina mama tarehe yake inapofika ya kutumika haoni chochote, nothing kabisa. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo linawasibu pia wakina mama, ikiambatana ni changamoto ya matatizo ya hedhi. Naam, leo nitazungumzia tu baadhi ya kipengele mojawapo, na ikiwezekana nitazungumzia juu ya vipengele viwili kati ya hivyo vitatu, ambalo aina ya kwanza kipengele tumeona ni dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni baadhi ya kina mama kupata maumivu makali anapokuwa katika mzunguko wake. Lakini aina ya pili tunaita menorrhagia. Menorrhagia ni damu kuwa nyingi, anatokwa wiki 2, mwezi, miezi 5, 4, baada anatumika. Hiyo nayo ni changamoto nyingine. Lakini changamoto ya tatu ni pamoja na amenorrhea. Amenorrhea ni kutokupata hedhi. Kwa hiyo naomba nianze kuzungumzia juu ya kipengele cha kwanza ambacho ni dysmenorrhea, yaani maumivu makali wakati wa mzunguko. Kabla sijapanda hewani zaidi kuchakata zaidi kuangalia maumivu makali wakati wa hedhi au wakati wa mzunguko yanasababishwa na nini, kabla sijaangazia sababu zinazoweza pelekea baadhi ya kina mama kukabiliana na changamoto ya maumivu makali wakati wa mzunguko wao, naomba nikutajie namba, ndipo nitazama zaidi kuelezea juu ya sababu zinazoweza pelekea baadhi ya kina mama kupatwa na maumivu makali wakati wa mzunguko. Namba kwa wale watakaohitaji mawasiliano na ushauri zaidi na hata suluhisho, unaweza ukapiga simu kwa namba zifuatazo: 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Naam, hiyo ndio namba ambayo unaweza ukampata Dr. Kayanda, ukapata mawasiliano, ukapata ushauri na mengine mengi. Naomba nielezee kipengele mojawapo kinachohusiana na matatizo ya hedhi kwa kina mama. Kipengele cha kwanza, dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni maumivu wakati wa hedhi. Sababu yake ni nini? Ziko sababu nyingi. Naomba nielezee sababu kama nne hivi. Baada ya hapo tutavuka kwenda kipengele kingine, tutafunga mada, na kama utakuwa na maswali ya kuuliza utaendelea kutumia namba hiyo ambayo nimekupatia, mpenzi msikilizaji wangu. Naomba nichakate sababu. Moja ya sababu, ingawa ziko sababu nyingi, lakini mojawapo ya sababu kubwa inayoweza kupelekea baadhi ya kina mama kupatwa na changamoto ya maumivu makali wakati wa hedhi ni pamoja na tumors. Tumors tuna maana ya vimbe. Sasa hizo vimbe zinaweza zikawa maeneo mbalimbali ya mfumo wa uzazi wa mwanamke. Vimbe ni moja ya sababu kubwa inayoweza pelekea baadhi ya kina mama kuambatana na maumivu makali wakati wa mzunguko wao au wakati wa hedhi. Kwa mama, unapoona maumivu makali wakati wa hedhi, kunakuwa na sababu. Mojawapo ni vimbe. Hizo vimbe naomba niziainishe. Kunaweza kuwa na fibroids, yani vimbe zinaweza kuwa kwenye mirija ya uzazi. Zinapokuwa kwenye mirija ya uzazi, zinaweza zikasababisha mama au binti akapata maumivu wakati wa hedhi. Lakini pia aina nyingine ya uvimbe inaweza kuwa ni ovarian cyst, yani uvimbe katika mayai kwenye zile ovary. Yale mayai ya mwanamke yako mawili, moja liko upande wa kushoto, lingine upande wa kulia. Kwa hiyo maji maji au vimbe kwenye mayai ya mwanamke yanaweza kuambatana na changamoto ya maumivu makali wakati wa hedhi, kwani mayai ndio kiwanda, maana uzalishaji unatoka pale. Kwa hiyo mayai kunapokuwa na kitu au uvimbe ukawepo, ni kitu kigeni hicho. Kwa hiyo tayari mama anapoingia siku zake kunaambatana na maumivu makali kwa sababu ya uvimbe ambao tayari uko kwenye kiwanda ambayo ni uzalishaji. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya uvimbe unaweza kuwa kwenye mfumo wa mayai ya mwanamke, yani ovaries. Hiyo ovary kukiwa na vimbe zinaambatana na maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini pia aina nyingine ya uvimbe inaweza ikapelekea maumivu mama anapokuwa katika mzunguko wake ni pamoja na endometriosis. Endometriosis inaweza kuwa labda ni uvimbe upo kwenye mji wa mimba ambayo tunaita uterus. Kwa hiyo ule uvimbe unapokuwa kwenye mji wa mimba kunakuwa pia na kunaambatana na maumivu makali chini ya kitovu. Na hiyo hata mama kama hayuko siku zake, kukiwa na uvimbe kwenye mji wa mimba ambayo ni uterus, Kwa hiyo ile endometriosis, uvimbe kwenye mfumo wa uzazi au kwenye uterus, kwenye mji wa mimba, wenyewe huambatana pia na maumivu makali wakati mama hata hayuko siku zake. Lakini anapokuwa siku zake, lakini bado ana uvimbe kwenye mji wa mimba, huwa inaambatana na maumivu makali wakati wa hedhi. Hizo ni sababu kwa baadhi ya kina mama ambao wanaweza kupatwa na maumivu makali wakati wa hedhi, ingawa ziko sababu zingine. Hizo ni baadhi ya sababu katika kipengele cha kwanza kinachohusiana na maumivu makali wakati wa hedhi. Kipengele cha mwisho ambacho nahitaji kuzungumzia, kipengele kingine nitakizungumzia siku zijazo, lakini napohitaji kufunga mada hii, ni mada ya msingi sana. Naomba nivute niingie katika kipengele kingine ambacho ni maumivu makali, ni tatizo la mama kutokupata mzunguko, yani amenorrhea. Mama au binti, kuna wale ambao hawapati siku zao. Kwa hiyo sababu ziko nyingi, nitaelezea chache tu, lakini kwa wale watakaohitaji sababu nyingi na ushauri wa kutosha, basi tunaweza ukapiga simu kwa namba hiyo ambayo nimekutajia hapo awali, lakini bado unaweza ukafuatana nami, utapata ushauri wa kutosha na suluhisho pia litapatikana. Lakini pia juu ya wale ambao hawapati siku zao au hawapati hedhi, huambatana na sababu zifuatazo. Aidha, inaweza kuwa ni poor nutrition au lishe duni. Kwa hiyo mama anaweza anakula chakula lakini kile chakula anakitumia, ila anakula chakula kwa ajili ya kujaza tumbo. Hali chakula kwa ajili ya kusaidia mfumo mzima wa mwili upate mahitaji yake ya kutosha. Kwa hiyo kuna watu wanakula lakini si lishe kamili. Kwa kula mlo ambao hauna lishe, hauna virutubisho vya kutosha ni mojawapo ya sababu pia inaweza kupelekea baadhi ya kina mama kupatwa na matatizo ya kutokuona siku zao. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni low immunity, yani kinga inaweza kuwa ndogo. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuambatana na low weight, uzito kuwa mdogo sana. Kuna baadhi ya kina mama anakuwa na wembamba uliozidi, anakuwa na uzito mdogo sana. Mama ni miaka 20, miaka 30, anapima kilo 30, kilo 35, kilo 40. Kwa hiyo nayo inaweza ikapelekea baadhi ya kina mama kupatwa na changamoto ya kutopata siku zao. Lakini pia baadhi ya sababu zinazoweza kuambatana na kutokupata hedhi kwa kina mama inaweza kuwa labda ni baadhi ya madawa mama ametumia yakaenda kuleta reaction ndani ya mfumo wake wa uzalishaji. Jambo la mwisho ambalo ingawa sababu ziko nyingi kwa wale wakina mama wasiopata siku zao, naomba nieleze sababu ya mwisho nifunge mada yetu hii. Sababu nyingine ni pamoja na STD. STD maana yake ni sexually transmitted disease. Ni magonjwa ambayo mama anaweza kayapata kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo magonjwa hayo yanaweza kapelekea changamoto ya baadhi ya kina mama kupatwa na changamoto ya tatizo la kutokuona hedhi, ikiwa ni pamoja na gonorea na ikiwa ni pamoja na matatizo mengine kama vile UTI. UTI pia ikiwa sugu inaweza kusababisha changamoto hiyo, lakini pia ikiambatana na changamoto nyingine ambayo tunaita PID. PID, pelvic inflammatory disease, yani maambukizi kwenye mirija ya uzazi, maambukizi kwenye ovary, kwenye mayai, lakini pia hata kwenye ile structure, yani umbile lote. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto, na pia vaginitis au fungus, nao hao kuna baadhi ya kina mama anapatwa na fungus wengi, anaacha wanakuwa sugu, yani wakina mama wamefanya baadhi ya magonjwa kuwa sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo fangasi zinapokuwa sugu zinaweza zikasababisha baadhi ya kina mama kutokuona mzunguko wao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea baadhi ya kina mama na mabinti kutokuona siku zao, ingawa ziko sababu nyingi, lakini fuatana nami katika mada zitakazoendelea. Naomba kwa wale watakaohitaji mawasiliano zaidi, unaweza ukamtafuta Dr. Kayanda kwa kutumia namba zifuatazo: 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Asante, Mungu akubariki utakapoendelea kufuatana na vipindi vyetu vya Ijue Afya Yako. Mungu akubariki sana. Karibu katika mada itakayoendelea, tutazungumzia juu ya matatizo ya fangasi. Asante sana na niwatakie kila heri na maendeleo mema.